Hata kuna wimbo nimeimba, hamu hamu ya moyo wangu ni kuabudu Mungu wangu milele. Yani the desire I have now, the desire, it's not all I've brought a lot of things, it's just to worship God milele, yani forever.
Of your heart. Yes.
What God has done to me, amenirejesha, yani amenirestore. God has restored me back to ministry. I was a singer, nikakrambuliwa, nikarudi chini, mziki imeisha hivyo juu you are married, umeachwa, umeenda hata kwenyu au receiviwi, umetupwa, and then we had stayed in the streets, hakuna mbele. Hii kitabu yangu nikikuletea ya nikiwa the transition between form 2, that is when I wrote my first music. From form 2 I wrote music mpaka form 4, more than 332 songs.
Ulikuwa umeandika muziki mingi hivyo.
Nilikuwa
2020, 2020, 2020 nitabarikiwa.
mwaka wa double
2020, 2020, 2020 milango itafunguka.
double double.
2020, 2020, 2020 no nginya niathimwe. 2020, 2020, 2020 milomo nikuvinguka.
Yeah, ni aje?
Hi.
So leo kwanza nimemgotea hata kabla ni introduce show.
Hii ni ngumi mbweke sema ni ngumi gani?
Unajinao?
Ngumi ni moja. Ya kuna huo watu.
Ngumi ni jambo. Najinao, I hope you unajinao.
Eh?
Show ni Kichwa Mbuzi aka the GOAT, the greatest of all time, eh?
Aha.
Na leo nimekuletea mrembo mmoja, yani hata sijui nisemeaje, ushamuona, wacha ajiintroduce kwanza awasalimie. By the way, kuna maji, kuna mboga, kuna kichwa mbuzi.
Kuna kichwa ya mbuzi.
Alafu pia kuna fresh juice hapa.
I've never tasted kichwa ya mbuzi, so today it will be a flick day.
Nimeletea mrembo special kama wewe. It's the first time.
Yeah, it's first time kukula kichwa ya mbuzi.
Ukambani kichwa mbuzi watu wanaitambua sana.
Na yeah, watu wanaitambua sana lakini ina depend mahali ulilelewa.
Okay.
Kama mkuwa na uwezo sana, uwezi kuwa ulijua kichwa ya mbuzi.
Kabisa.
But I am waiting for that time tunafungua hiyo break nikule.
Okay. Haya.
Yeah.
Sasa chukua maji kwanza, jiwekee kidogo tu kwanza, safisha ko.
Thank you so much. Madam 2020 JUSTINA SYOKAU right here with kichwa.
Masha masha hapa. Richard Mashari unaweza niita pia hivyo.
Na tunakula kichwa ya mbuzi. Manze Slay Queen anakula kichwa ya mbuzi. Ai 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 ai.
Jamaa, unajua nini?
Na ugali.
Inategemea Kiswahili yako basi. Ukipa pale mtaani unajiamini tu. Kama leo Slay Queen anakula kichwa mbuzi. By the way, she's the first woman kuwa kwa hii kichwa mbuzi maze. Big up to you.
Amen.
Unafilaje kwa
Twende ngumi mbili sasa hapa.
unafilaje kwa Kichwa Mbuzi TV?
It's a great show where I'm hitting, man. Sijaipewa maji kwa show. Sijaipewa maji.
Unajua maana the GOAT ni nini?
Goat ni goat.
Hapana. Maana GOAT ni greatest of all times.
Goat si goat.
Sasa kama wewe uko
Oh God. Mimi ni goat.
Karibu. Umeshajiwekea maji?
Oh, yaani kumbe sio kichwa ya mbuzi tu.
Nisaidie na kidogo.
Ni latest of all.
Greatest of all time.
Wa? Hapo umeninauo.
Hapa nawaletea wazito kabisa kwa sababu najina huo. Hapa nawaletea wazito. So kama una feel pia unaweza penda kwa part of this program, eh? Unaweza andika hapo kwa comment section hapo. Make sure ume subscribe. Alafu sijui ni kuserve ama ni what and serve. Nani ataserve mwingine?
Praise God.
I do the serving or you serve?
Okay, naweza kukuserve. Yeah.
Wewe leo ndio mgeni. Wacha.
Unataka kuniserve?
Yes, because wewe ndio mgeni.
Jesus.
Wacha nifanye hiyo.
Oh my God, today is a great day.
If you don't mind.
Natreatiwa kama queen.
Kabisa.
Enyewe nitaendanga show ya wazito.
The queen you are. Karibu maze. Karibu, karibu.
Wow, oh my goodness. This is God.
Najua kuna ubao.
Hii ni kichwa ya mbuzi kweli? Na inakaa delicious.
Najua kuna njaa sana maze.
Let me test for you. Ama tuombe kwanza, wacha ningoje tuombe.
Sana. Wacha kwanza nijiweke, alafu ndio tuombe. Si ndio?
Yes.
Najua director Manoma pia nataka kuuma kitu hapo. Manoma, lazima nikuchunge bro.
Nakwambia hiyo food inakaa poa, inakaa yummy. It is looking yummy. Oh my goodness, I've never seen this.
Haya, hebu nisaidie na hiyo mboga nikuwekee kidogo. Leo mimi nakuserve, eh?
So I hope
Amen. Nasaviwa 2020, nasaviwa.
I hope pale nyumbani, I hope pale nyumbani unasavigi mtu wako.
Toto kutoka Mkambani. Bwana asifiwe.
Haya.
Mumesikia, hope una serve bibi yako, una serve bwana yako vizuri, yani serving in every area of life.
Kabisa.
Wa serve vitu vizuri.
Kabisa.
Ama ni aje?
Kabisa.
Kama ni chakula una serve vizuri.
Unapeana vizuri.
Kama ni section hiyo ingine una serve vizuri.
Unapeana vizuri. Yaani hiyo ndio kabisa.
Service come through. Ikam ikiwa clean.
Kabisa.
Hakuna madhogodhani.
Haya basi. So unataka tuanze na maombi? Maombi, lakini utanisaidia.
Let's pray for the food.
Haya. Okay.
Father, in Jesus' name, we thank you because of the food ahead of us. We pray that you can cleanse it as we take it. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. Na wewe ni mjanja tu. Unajua food, kuna wasi wengine wago unapata yani ameomba maombi refu mpaka unashindwa.
Wakati mimi nimelelewa church, wakati tulikuwa tunafanya counseling ya marriage, unaambiangwa usiombe sana, mume wako anaweza boeka akaanza kukula. Na usije ukaomba chakula ikapoa ikaisha ladha. So kama ni maombi tu ya chakula ni ya chakula, tusiombe ya mahitaji wakati wa chakula.
Ya chakula.
Na that is where people go wrong. A lot of time unaona wakati mwingi tunapewa nafasi ya kuomba. Unaona mtu ameomba 2 hours, manze tunataka kwenda, tuko na time. Hebu imagine tunaingia show, alafu msee amechapa maombi bana, amesweat. So there is time for everything.
Kwa roho
That is what Bible says in Ecclesiastes.
Yes.
If it's time to eat, it is supposed to be a prayer for food. Yes.
Na naona umejibeba vizuri, umejiweka vizuri.
Amen.
Naona Mungu anafanya kazi.
Grace ya God ina flow and also anointing na God amekuwa graceful, gracious, gracious.
Nang'ara sana. Okay.
I've been mpaka naona chakula na shangaa. Yani tulikuwa tunalala njaa na mtoi wangu. So na kuna wakati nilikuwa nakaa kwa street na mtoi. I've ever been married and pia nikatupwa nje. So hiyo kutupwa yani nilisuffer sana. So nikiona food kama hii manze, yani nashukuru. Thank you, thank you PP TV for God, this God man.
Kabisa.
Wacha niwatestie manze, niwaambie imekaaje.
Kabisa manze.
Mtoto wa Kikamba.
Nisaidie na hiyo nikacheka ugali.
Guy, it's sweet. It is so sweet.
Kupapalisha.
Hii hata unaweza kula bila ugali.
Hapa kwa Kichwa Mbuzi TV tunachunga warembo wetu vizuri mazee. So kama ni mrembo pia na unajitambua, nimekaribisha hapa, nikuserve pia vile na serve, na serve mrembo.
Hey. Jesus Christ, this is so sweet.
Si ndio? Haya basi.
You mean unakulanga kichwa mbuzi everywhere? Nikuje?
Every Thursday na Fridays. Fridays unakuwaga wapi kwanza? Na Sundays after church.
After church naweza kuja every Sunday. Nakuanga moto, nakuanga nimetoka church.
So, nataka ujiintroduce. Unajua watu wengi wakujua kama 2020. Nataka ujiintroduce, eh? Useme ni nani?
Naitwa Justina Syokau, Madam 2020, CEO of Justina Hope Initiative. We are giving girl child sanitary towels. Also, I'm reaching out to the people who are needy, people who are sick, cancer patients. We are visiting them, also supporting with medical bills where we can. Okay, I'm supporting where I can. I'm giving back to the community because when I was in a difficult situation, I didn't see anybody coming through. So I decided to empower people, to give hope in the community, and also to give back. I've lacked food in this Nairobi. Nimeshai lack fare, nimeshai lack mahali pa kulala. So I know when somebody tells me a problem, I know it's better nimsaidie hata kama ni ya kufake, nimsaidie tu. I'm a singer. For 10 years I've been singing. I have 77 songs. God has been amazing. Eight singer of 2020 song, eight singer of 2021, 2021, 2021, 2021 ni mwaka wa restoration. Aye, 2021.
Ungeamka kidogo wakuone vizuri.
Oh, ningeamka kidogo.
Kidogo tu.
Unajua mimi ni mtoto wa Ukambani. Ni ile size kubwa.
Toto safi.
Toto safi.
Ameokoka, toto
Toto ameokoka, toto anachapa yani dera, dera.
anajichunga vizuri. Kabisa. Haya, ni ndio mziki.
Acha nikuchapie hiyo verse. 2021, yeah, 2021, 2021, yeah, ni mwaka wa restoration. Walisema nizuiwe nisiimbe mwaka mpya, wakasema 2020 niliroka mwaka. Mungu amenituma tena nikueleze, mwaka Ni wa restoration. Ai 2021 ye, 2021, ai 2021 ye, ni mwaka wa restoration.
Restoration.
Pesa zangu zilipotea mwaka uliopita, Mungu wangu ameahidi nitarejeshewa. Kazi yako iliyopotea mwaka 2020, Mungu wangu ameahidi utarejeshewa.
Wow.
2021 ye, 2021, 2021 ye, ni mwaka wa restoration.
Safi sana.
Aye, 2021 ni restoration.
Ah. So wacha nikuulize, hizo moves mazi, hizo moves noma sana. Hizo moves OG hapa, OG hapa amezitambua kabisa.
I'm from Ukambani. Bwana asifiwe.
Ehe.
I love dancing. One thing, dancing inanimakingi nikuwe fresh.
Aha.
Alafu mi ni msee nimekuwa niki praise and worship church.
Ni exercise, ni exercise. Aha. Aha.
See, yeah, fitness is good, but when you are doing something to God, Bible says that offer a living sacrifice. So I try as much as I can, as possible I can. Kama ni kitu namfanyia Mungu, nitamfanyia na kila kitu, yaani na staili yoyote.
Aha.
Kama itabidi nimdansie Mungu na kiungo chochote, nitadance na yote mpaka miguu, mpaka everywhere.
Yes.
Everywhere. Hallelujah.
Amen, amen.
You know, brother, kuna watu, when I was going through storm, it's when I realized I used to be praise and worship in our church, praise and worship leader. And I've been working with God all the years, but I didn't realize the freedom. Yani uzuri wa freedom, kukuwa uko healthy, kukuwa uko sawa. Una imagine umelala street mpaka umeoza. Nimezaa, alafu niko kwa street, sina pant ile ya kuchange always sina.
Pole man. Wa. Wa.
So nikaozea street. So I told God, God, if you remove me from this situation that uzao inatoka, alafu huwezi tembea na mtoto sana, umebeba mtoto, umezaa na operation, mtoto hata hana pampers, mnateseka. Yani I suffered until I reached a point I said, yani if God amenitoa kwa hii shida, I will dance to God. I will praise the Lord.
Amen.
Even ukisoma Biblia unasikianga kuna mtu alijiapa, kile nitakutana nacho kwangu cha kwanza nitampatia Mungu.
Amen, amen.
Wacha afike kwake, ametoka vita, akakutana na mdota wake.
Mtoto wake mrembo kabisa.
Imagine. Tena Biblia inasema ni mrembo, so ilikuwa inaua hiyo sura.
Kabisa.
So mimi nilikuwa nimeagania na Mungu, niliambia Mungu, nikamwahidi, God, when you remove me on the streets, I will worship you, I will lift you, I will dance for you, I will exhort you, I will serve you from my heart. Hata kuna wimbo nimeimba, hamu hamu ya moyo wangu ni kuabudu Mungu wangu milele. Yani the desire I have now, the desire, it's not all I've borrowed a lot of things.
Of your heart.
It's just to worship God milele, yani forever. What God has done to me, amenirejesha, yani amenirestore. God has restored me back to ministry. I was a singer, nikakrambuliwa, nikarudi chini, mziki imeisha hivyo juu you are married, umeachwa, umeenda hata kwenyu au receiviwi, umetupwa, and then we had stayed in the streets, hakuna mbele wala nyuma. And then I knew this is my hand. But kuna wimbo wa Ukambani unasema wale wanaomngoja Bwana wa Kikamba, but ni ya Mungu. Kuna watu wako pale nje wanasikia wamevunjika moyo. Let me just say this because of them. That time what I could hold on is just that song I learned when I was young. I don't know ni nani hata ameimba hiyo wimbo ama ni ya kitabu. Inaimbangwa wale wamngojao Bwana watapewa nguvu mpya, watakimbia na watachoka. Amen.
Amen. Amen.
And even in the book of Psalms, the word says, those who wait upon the Lord, they will run and they will not get tired.
Kabisa.
So you better wait upon the Lord in every situation you are in. My situation when I was married, nilikuwa napigwa sana.
Kabisa.
Napigwa, na humiliatiwa, nafukuzwa, naenda najirudisha because nimeokoka, nitaambia watu ndoa iliharibika aje.
Kabisa, kabisa.
So I really needed my marriage to work. So nilikaa nikingoja sana. Lakini yule ndugu akanitekea advantage, the more nakaa ndio ananipiga zaidi.
Basi pole sana.
But I thank God because if God sustained me from that pit, God ali come through. That is why naimba hiyo wimbo ya wale wamngojao Bwana. That time nilikuwa naimba ile wimbo vile maandiko inasema Penina alikuwa anasimanga Hana juu Hana hana mtoto. Penina akasimanga Hana, akachokoza Hana kumuomba Mungu zaidi. Shida zilinichokoza kunidraw near to God more. And the more pressure was in my house, the more I drew near to God as a praise and a worshiper. And also I could preach in Morning Glory. But now pressure iko mob mpaka naomba mpaka, yani I think hata wewe kuna place umeshaifika uka realize ni God umebaki na yeye.
Kabisa, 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 kabisa.
Marafiki wameenda, ukaanza kuimba zile nyimbo Waluhya uimba. Ni wewe Yesu nimebaki nawe, ni wewe Yesu nimebaki na inaenda kiroho na ni song yenye si ya kiroho, but unaweza ifanya worship.
Kabisa, kabisa.
Umeshaona mtu amechapa ngoma si ya worship, but ni wewe Yesu nimebaki nawe, ni wewe, yani inakuwa ngoma, si kupenda kwa msee.
Sasa kuna jamaa fulani, okay, hii ni gospel, okay, wewe ni wa gospel, but kuna jamaa fulani alikuwa ako na shida sana.
Umeshaifika hiyo kona? Yes.
Ule jamaa akienda out na marafiki wake kujifurahisha, alikuwa akinywa chupa mbili, bala afurahie kama watu wengine, yeye alikuwa akilia machozi.
Why?
I think alikuwa na mashida sana.
Yeah.
So watu wakienda pale kuburudika, umekunywa, yeye alikuwa after.
Let me tell you one thing. Eh? A lot of people who drink a lot, eh? Some of the people si kujienjoy, si kujinauo, wanakuanga wanajinauo. Wanakuanga ni depression. So ajui njia ya kutake hiyo depression yake. So anaona area kunywe zaidi. Na the more anakunywa, the more ana feel ile guilty, kwa nini nimekunywa? Sasa analia zaidi, anaona shida haijaisha, unaona? I can tell people and I can attest that everybody is at home and you're watching this program. Kukuwa na shida imaanishi ukunywe zaidi ama uchape ndukulu tano mpaka unajipoteza, mpaka kuna wengine wanajidunga dawa ama anakunywa sijui ni kang'ale chama ni nini ya Kikamba. Unakunywa kitu kinakuweka chini, unakuta 2 days huwezi amka mahali huko because you are trying to calm down. You cannot calm down by drinking, you cannot calm down by ndukulu, you cannot calm down by throwing yourself in the river, by suiciding yourself. You can only calm down when you have God in you. When you tell God, take over na kuachia wewe uchukue mzigo wangu. Hata kama uko hapo nje na hujaokoka, just learn to live to God your situation. God takes over and learn not to give up on yourself. How can I give up on myself na venye niko pretty?
Kabisa, kabisa.
Yani imagine, imagine na hizi asset zote ni give up.
Kabisa.
Aya, aya, don't give up.
Kabisa.
Na hiyo handsomeness wote, yani una give up. Aya, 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 aya. Imagine unakuta jamani mwandi na ame give up. How can you give up on yourself? Pick up yourself, start again. Yes, kuna wasee waliretrenchiwa hii time ya COVID. Sijui kama umejua hivyo. Time ya COVID watu wakapoteza job.
Watu wengi wamepoteza job. Watu wamepoteza kabisa kabisa.
Na after kupoteza job wakapoteza akili.
Kabisa.
Analala kutoka asubuhi mpaka jioni.
Hata marriage zimevunjika.
Marriage zikavunjika because warembo wengine walienda pale juu ya doo.
Kabisa.
Hawakuenda because walikuwa wanapenda ule jamaa.
Wana upendo.
I can just say to everyone who is in marriage at this time, you need to love your spouse. I think love is very important.
Yes.
You need to love. Love covers all. You need to love your spouse. Yani umpende akiwa hivyo.
Yes.
Kama ulimpenda akiwa hivi.
Yes.
Kama mi ulinipenda hivi, nikubali hivi, nipende hivi, na uangalie vile unaweza ona good thing in me.
Yes. Kabisa.
Na kama mtu amerun broke, haimaanishi amekufa. Kurun broke haimaanishi kwamba there is tomorrow.
Wengine wanalala na socks kwa kichwa, wanalala na socks, wanalala na jeans.
Praise God. Imagine because bwana yako ameenda broke, unakosa kuhalalisha vitu bedroom, unakosa kumpatia haki yake.
Na ni marriage. Kabisa, ni mbaya.
How can you? Hebu imagine, there are people who are now neglecting even the marital ile, hawafanyi hiyo, hawapei bwana.
Very painful. Unasema ukweli, unazungumza ukweli, unaambia watu vile iko.
Imagine ati dem tu anakaa kwa saloon kutroll bwana yake.
Unaambia watu, imagine
We need to respect our spouse.
our marriage.
We need to love our people.
Kabisa.
Ukute yeye ndio wa kumwambianga secret. Kakiomoka kanja moja unamwambia babe aki leo imagine nimeenda ile ofisi nimereceiviwa.
Nimepata.
Kama bwana hana kitu sahi usimuintimidate. Intimidating somebody, you are killing that man. You are killing that man mind na everything.
Imagine, man.
Si ati unamuintimidate ati atoke akafanye.
Kabisa.
You know when you praise a man, he feels that he is a man.
Yes. He's a king.
Anasikia anajinau, anasikia kumbe niko.
Anajifeel.
Anasikia kubanja town, anasikia kuomba fare hata aende town because bibi amempea vizuri, bibi ameona ni mzuri, bibi amemwambia mume wangu unaweza.
So kabisa. Kabisa. Kabisa, kabisa.
Unaelewa? Na pia wale mabwana mko hapo nje, tuseme dada alikuwa job, alikuwa anachapa look inaweza, na maybe saa hizi ako tu hapo kwa nyumba manze, alifutwa kazi hawezi chapa look. Chapisha huyo bibi look, peleka bibi saloon.
Amen. Amen, amen.
Don't leave your wife to look like a scarecrow.
Amen.
Valisha bibi vizuri.
Amen. So Justina, kabisa kabisa.
Assets zikae vizuri.
Umesema ukweli, ile kitu amesema anamuunga mkono kabisa. Mwanamke amepatiwa nguvu na Mungu aweze kucompliment mwanaume, ndio kazi yake, na hapo nakubaliana naye kabisa.
Amen.
Lakini kwanza hata piga bite kwanza kabla nikuulize hata swali kwanza. Niambie hata nyama iko vipi, mboga hata hujaonja.
We, hii kaa ni kichwa nitakulanga kichwa. Hii kichwa inapatikana wapi?
Mboga hujaonja, kula ka ugali usikie iko vipi.
But then everything in this plate is so sweet.
So wacha nikuulize, wewe ulizaliwa mtoto wangapi? Na kwenu mlikuwa wangapi?
Mimi ni third born in a family of 5 kids.
Watoto watano. Wewe ndio
Third born.
third born kabisa. Haya, alafu umegrow ya area gani kabisa?
Kule Macha.
Machakos. Okay. So ulijua wakati gani wewe ni msanii na unaweza imba?
Mi nilijua wakati nilikuwa naimba nikiwa standard 4 hivi. Naenda kwa church kukiwa ma revival, napewa nafasi naimba Yesu aliyesurubiwa. You could copy the songs which are done by other singers and then naimba. Nilikuwa pia na grace ya kushika haraka. Kuna wakati unakumbuka ukitaka chai ewe mama nenda Limuru. You remember those days?
Nakumbuka.
So those times ndio nilikuwa mdogo na kuka yangu aliniambia lazima ulearn song ikiwa kwa radio ukuje uniimbie yote.
Okay.
Ukiniimbia yote mimi nanunua sabuni na kubaia nguo kwenyu sukari nanunua.
Okay.
So my kuka made me to be able to be able to get song.
Aliku encourage. Okay.
Hizi nyimbo za Lucky Dube nilikuwa nazimba yote yote real.
Unazimba zote really?
Kuka yangu hataki mchezo. Lazima uimbe yote uichape yote ili come through. Na unajua those days hakuna TV, ni radio. So utangojanga kipindi ifike usikize kama hiyo ngoma itarudiwe uandike chini. Eh? Hizi za Daddy Wherever tulikuwa unaimba yote kila verse.
Hakuna internet. Imagine hakuna internet, hakuna nini.
Yes. So that time I started having that ka IQ ka kushika haraka. So wakati Mwando anakuja na ngoma zake, Yesu nakupenda, tunatingisha na tunaenda church tunaimba pale.
Okay. Rose Muhando huyu wa gospel.
Nikaanza sasa, wakati huo tulikuwa tuna dance church.
Okay.
Nilikuwa tu youth, tuna dance church. Chimbalonza pia nyimbo zake zilikuwa nzuri, nilikuwa naziimbisha kanisani.
Kabisa.
Ninataka maisha yangu yajengwe juu yako, ninataka huduma yangu ijengwe juu yako Yesu. Eh? Ndoa zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe. Nyumba zilizojengwa juu yako Yawe hazivunjiki kamwe.
Mazee Rose Muhando angekusikia ukiimba angekuwa proud na wewe. Yaani mimi naweza sema hii ni talent yani.
Yeah, Mwando nyimbo zake tumeimba sana.
Yaani wale hawajui Justina vizuri, I hope kwa hii show yetu ya Kichwa Mbuzi TV aka The Goat, I hope mnaweza ona hiyo vile amebarikiwa, vile ana sauti, vile anaweza fanya vitu zingine tofauti yani.
Nilikuwa naimba nyimbo, imagine za mtu inakuta.
Mimi mwenyewe kama hivi sasa unanishtua yani, nataka hata kufollow zaidi, nataka kujua. Naona unaweza fanya vitu mingi sana, si zile tu watu wanajua.
Amen. Amen.
Kabisa, kabisa.
A lot of exposure which made me to sing I got in the church.
Yes.
You know when you go to a church, tulikuwa tuna first teacher cha lazima.
Yes.
And then we learned how to do it without lazima.
Yeah.
We were enda ukahubiri, you don't know how to preach. Then unaanza kulearn mtu anaweza hubiri aje. Then una realize kumbe huwezi hubiri na ugali manze. Ni mpaka ujazwe na Roho Mtakatifu wa Mungu. That is why unasikianga watu wanasema rikatalabozaya, ribahandelebozaya. That is why you see people are talking in tongues. So that is the time una realize kumbe vile nilikuwa nahubiri sikuwa nahubiri poa, kumbe haikuwa napata revelation because I didn't know how to do it.
Okay.
It is when you are in business, you have to know that si kuimba tu, si kufanya tu biashara, is working smart. Strategy ndio kukupea pesa, si Si kelele mingi ya kusema 20 bob, 20 strategy.
Kabisa kabisa. Kabisa.
What are you selling? What are you offering? Do people need what you are offering? Nikijua area ya kwangu ina cereals, hakuna haja ni provide nyama. Ni provide hii cereals. Watu wakuja wakule maharagwe manze.
Kabisa kabisa.
Watu wachukue madodo, watu wachukue ndengu, mimi niko tu sawa, niko fine, niko na do.
Unapata yako.
Exactly. Mi kitu yenye naweza sema, that time nika realize I can sing because now I can voice songs za watu, naimba kama huyo mtu. Nilikuwa naimba kama huyo mtu, nilikuwa na practice exactly, natoa hiyo voice. Natoa hiyo voice. So hiyo kitu ni kitu kubwa kwangu.
Kabisa. Kabisa.
Nikiwa naweza kukuimitate, nichukue voice yako niimbe. It was a big thing to me. So when I started writing my own songs, nilianza after standard 8.
Kabisa kabisa. Okay.
Then I could go alone. When I'm alone, I'm able to get revelation. When I'm alone, nikienda kulisha ng'ombe peke yangu ama mbuzi. Kuna wakati napewa nafasi ya kwenda kuni peke yangu, naenda kuweka maji, nilikuwa na sukuma zangu. Nikiweka sukuma maji, naomba mpaka na sink, yani nasikia tank zina flow.
Pale ushago. Pale ushago.
Sasa hapo unakuta kama ni ngoma unatamaningi kuimba, unasikia unaimba kitu juu, yani kitu mtakatifu, unaimba vitu, unasikia zinaimbika. Naenda naandika. Saa hii kitabu yangu nikikuletea, ya nikiwa the transition between form 2, that is when I wrote my first music. From form 2 I wrote music mpaka form 4, more than 332 songs.
Ulikuwa umeandika muziki mingi hivyo.
Nilikuwa nimeandika, lakini unajua kwetu ni poor family, middle class.
Kabisa. Pole maze.
Bwana asifiwe.
Pole. Amen.
Si poor kabisa, tuko na land, tuko na mashamba ya kulima, niko na wazazi, mamangu ndo late hii.
So kabla uimbe kwanza, hiyo part, vile nafahamu ulikuwa msichana kanisa mpaka wa leo ulikuwa mtu wa kanisa, ulikuwa very innocent, eh?
Yeah. Yes.
Alafu sasa ndio ikafika mahali mpaka ukafanya harusi.
Exactly.
So unaweza tupigia tu story vizuri vile maybe ulipo.
So I came to town to seek job after form 4 because hakukuwa pesa ya kunipeleka college. So I started with a house girl job. Bwana asifiwe. Ya 1700.
Amen, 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 amen.
I started with a satellite Kawangware. Nikaanza job kule ya house girl, then we transferred to Ngong, the same family, nikafanya pale Bondeni area.
Okay.
Wakimbiaji wanaishi hapo. Wacha niseme hivyo juu wananijua, wasiseme sijasema hiyo story.
Yaani ulianza vihambo ulivyo, ulianza kama mtu wa nyumba na saizi tuko hapa.
Nilikuwa nalipwa 1700.
Wow.
Ukinunuliwa kabambe kale kasimu kadogo kale kalikuwa ka blue, ukibaiwa ako kasimu na mdosi unaifanyia 12 months, ukikatangwa 100 100, unaelewa? Juu 1500 inatumwa nyumbani, so unabaki na 200 kwa mwezi.
200 peke yake.
Bwana asifiwe.
Wow, amen.
So it was so tough, hata kwenda home huwezi enda juu hiyo fare yote itaishia barabarani. So ulikuwa unatafuta mtu mwenye anaenda home, unampelekea, unampea, anaenda nayo home.
Kabisa kabisa.
I thank God because of that family.
Yes.
It really told me, they told me one thing I will never forget. They told me, "Nurture what you love." Tunaona ukiimba sana ukiwa kitchen, ni nini unakuanga hivyo unaimba? Nawaambia mimi napenda kuimba, ndio goal yangu. Then they started putting for me because they were Kalenjins. Taunengele. Then the songs were Izaemi zilikuwa mpya hivi.
Yeah, zilikuwa
Mwingine alikuwa amehit that time ni Waome. Bwana Yesu. And that time ndio kina nani walikuwa wanaingia kwa soko hao.
Oh.
Lakini Masimasika alikuwa ameimba ile song yake ya "Nataka kukaa na wewe".
Okay. Oh.
Yani hiyo nilikuwa na imeanza kuvibe.
Kabisa.
So ndio nikaona kumbe naweza imba. Wakaniambia sikiza, unaona hata mtu anainterviewa kwa TV na Wahome was the one who was interviewing singers, Esther Wahome those days. So I could wait that interview ni kama kitu kubwa. So I used to say I want to be an interviewer. Nitakuwa na interview watu siku moja ama nitainterviewa kwa TV. So let me listen vile nitakuwa najibu maswali.
Kabisa kabisa kabisa.
And I could see myself one day being a singer.
Amen, amen.
And then I could hear their story. Kumbe hawajatoka life poa. Unasikia mtu akisema nilikuwa nafanya petrol station, wengine ma house girl, and then they have reached where they are. So I said kumbe mimi siko vibaya, niko sawa. Si niko sawa?
Niko sawa.
Naona TV, naona gazeti, niko town. Naweza chapa look, nikaenda church, nikaanza kwenda church. Then hiyo exposure, napewa nafasi because they know I'm spiritual.
Okay.
I go to church, naimbisha pale church. Then I am interacting na watu wamesoma, wako university. Wananiambia, "What do you want to do in life?" Nawaambia tu muziki. Then God akakuwa amazing. Hakukuenda vile nilikuwa nataka, nikapelekwa na the same family, they transferred me to a job kwa another boss, kwa boss wa huyo mtu.
Okay.
That guy was working with Post Pay, I think.
Wakakutoa kwao wakakupatia boss wake.
Post whatever. Hii Post Bank zile za Stene. Post Bank ilikuwa bank kubwa sana.
So nikapelekwa kule Eldoret kufanya kwa mdosi wa Post Bank. So huko nikiwa huko nalea watoto, bwana ako town huku Nairobi na bibi ako na huko Iten. Bibi alikuwa wa public health. So mimi ndio nilikuwa nakaa na watoto watano pale na mimi ni mtoto pia. Lakini kwa sababu hakuna otherwise nitafanya nini? Nachapa kazi pale, nilikuwa nalipwa 2000.
Itabidi kabisa.
Kulikuwa Sayari TV. You remember zile Sayari TV za Eldoret na huko?
Kabisa kabisa.
Hiyo Sayari TV ikawa inaninurture because ilikuwa inaleta makwaya, inaleta nini. So nikaendelea kuandika nyimbo, nikasema one day nitaimba. So pale tulitolewa na clashes. Zile clashes ulisikianga tulikuwa huko. Hiyo ndo ilitunyang'anya uto tu job, tukarudi huku nyumbani, ukapata sasa ni kuchuna kuni na uza kuni. Kuni naweza kuchuna kuni za wiki mzima, unakuta azileti hata 200. Kwa sababu gani? Nyumbani kuni unaweka mzigo mkubwa hivi.
Kabisa.
Mtu anakwambia hiyo ni 40 bob. Ingine ni 40 bob. Karibu unabeba hata na ng'ombe kuni mingi, lakini wakuta ni za hasara tu. So I was wishing to go to any job again. Then I got another job. My cousin anataka msichana wa kazi. Nikaenda. I guess how I came out of home. Hakukuwa fair naweza fika Kijabe.
Kijabe Hospital pale.
Sikuwa na fare ya kwenda Kijabe, so mimi nikatokelezea. Vile naambianga watu chapa look, tokelezea mtaani, nikatokelezea na nguo naenda town na sina fare. Nikafika pale kwa stage, mtu mwingine wapo area alikuwa na pick up, nikaona pick up yake inapita, mimi nikadandilia. Venye aliona nimerusha mzigo wangu ndani, aka slow down kidogo. Nyumbani hakuna mambo mob, watu bebana tu.
Hakuna,
Mimi nikaruka pale nyuma, nikaingia, nikabebwa tu hapo nyuma mpaka Machakos Town. Venye nilifika Machakos Town nikamwambia si unijenge 200 nifike Nairobi. Mimi nikaingia zile matatu kubwa nikakuja. Hakuna Kiswahili. Sasa hiyo look hakuna kuslay. Kwa natural vibaya sana.
Naweza penda kuona hiyo picha yako ukiwa. Uko nayo mahali?
Ai, ai, nitakuletea picha kama hizo manze.
Uko na picha hiyo, hizo picha? Naweza penda unipatie nione kabisa. Hata tushow mafan.
Hiyo ni ile unapigwa na Bible na unainua hivi mkono unafikiri Yesu anaona.
Hata show. Utanitumia moja tuweke hapa kwa kichwa mbuzi watu wakuone vile ulikuwa.
Kabisa nitakutumia picha.
So before
Life, by the way, life inaweza kukuoffer what you don't think and what you don't want.
Okay.
But I had a dream.
Yeah.
So kwenda Kijabe pale nikachapa kazi ya nyumba, nilikuwa nafanya kazi ya nyumba na nilikuwa na shamba, nilikuwa nalima. So nilikuwa naamka 5 naweka sukuma hiyo maji. Naweka sukuma mingi sana maji. Bwana asifiwe.
Amen.
By saa 1 hivi nimeshaanza kupea kuku chakula, then naosha nguo, then naanzana na mtoto. Sasa wao wameenda kazi saa 2, naanzana na mtoto. So nakaa na mtoto by saa 12. God is faithful. I got my cousin alikuwa ameokoka. So sahii ako Texas huko ng'ambo. So God is amazing.
Yes.
Namshukuru Mungu because walikuwa wananipea nafasi ya kwenda kuomba jioni.
Okay.
Kila usiku wananipea nafasi naenda Kijabe hapo hospitali kuna chapo.
Unaenda unaomba.
Naenda hapo na chapa maombi. Nikajuana na watu wa hosi, nikajuana na madaktari, manurses.
Na Kijabe Kijabe inakuwaga Catholic kama inakuwaga?
Ni mission hospital. It's a mission.
Big up Kijabe, mnafanya kazi poa sana.
Walikuwa stepping stone to my life.
Kabisa.
So pale kwa sababu ninaenda pale nikaanza kujua kuna fellowship za jioni za Friday. Hizo fellowship naenda pale na chapa, naimba, na present. Madaktari wameketi, manurses, watu wakubwa wa hospitali. Naomba nafasi naimba. Wanakubali, wanapiga makofi, nikasema ah, kumbe hii ni dream. Yaani mimi nilikuwa nachukua wimbo.
Uko na talent yako sasa ukaiona.
Mimi nikikuimbia ngoma kama ni ya mtu, nilikuwa nakuimbia unasikia iko sawa, ni hiyo tu.
Kabisa.
So nilikuwa nimeamua it's either I make it or I don't make it. Kuna song ilikuwa imetoka ya Dema na kuanga kwa Kiuna Church, Catherine Kiuna. Alikuwa anaimba Jehovah you are mighty God, King of glory you reign. Papa you are the one I love, serving you it's my delight. I rather be a doorkeeper in your house than to be, yani yani nilikuwa naimba hiyo ngoma naona watu ina come through. Watu walikuwa naipenda sana, so nilikuwa naipresent as many times I can because watu wananiambia kuja utuimbie ile wimbo ya Jehovah you are mighty God. Then nikajua kuna AIC hapo. Nikaenda AIC nikajuana na watu youth wakanipenda, tukaanza kuwa na youth, tukaanza kuwa na youth meeting ya kama 200 people, tukaanza kuimba church.
Lakini wacha nikuulize swali,
Hapo ndo nilijulikania. Nikapewa kazi Kijabe Hospital.
Okay.
Yeah.
Aya, utaniambia vile ulifanya kazi Kijabe, lakini kabla hapo kwa nini? Kwa sababu sasa kitu moja nimepata ukisema ulianza kufanya kazi ukiwa mtoto sana.
Yes.
Nini ilichangia kwamba watoto wengine wako pale shule na wewe unajitafutia?
Ni lack of money. Unaona kwetu ni maliza form 4 by the grace of God because there was no money. So tulikuwa tunafanya kibarua mbeleni. Then God akasaidia mamangu akaanza kuwa na akili ya kufanya biashara. How did he start business?
Yes.
Ana broke shamba ya mtu, ana Konyoria hizo mahindi, anapeleka soko, then tunauza pia, tunaenda naye sometime na lori. Akimwaga anauza na wholesale. So kama alinunua mahindi sita, anauza 4, unaelewa, 4 na 20 ili mtu aache akiuza, ama anauza 6 ama 5. Then unakuta tu kuna hasara in a way, but ilikuwa inarudisha, tunarudishwa shule. Na pia that is how I schooled. So wakati tumemaliza, mamangu akawa mgonjwa. Sasa ukapata that time kuna transition ya shida. Umeshaona mmekaukiwa mpaka hata dawa ya 10 bob haiwezi patikana. So naenda kibarua, I come through. I pray God to bless my life that I can be a blessing.
Amen. Amen. Amen.
And in case God anipe, sitawahi tesa mtoto wa mtu.
Amen.
In fact, my house girl is my best friend. I have a house girl now in my house and she's my best friend. So nilitolewa home na shida. Babangu sasa hiyo nikiwa kwa hiyo kajob. Sasa unajua kabla upate hiyo pesa, hata huyo mama hata kupea hiyo siku anakufrustrate, unaenda hivyo. Sasa juu ya hiyo frustration ukapata hakuna do inakam. Then nikawa babangu akichoma makaa, ni mimi nitatoa niende nikauze. Si unajua mamangu ndio sasa analetanga na amengojeka sasa aendi soko. Do you know hiyo makaa unazunguka nayo, umebeba debe tatu na we ni mtoto? Sijui kama unajua debe venye inatoshana.
Najua, najua.
Si kagorogoro, ni debe tatu. Unatembea hivi unasikia ya. Hata wakati tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunabebeshwa kutoka Lukenya kule. We had to carry for my mom to go to soko. Sasa hakuna punda that time, hamna pesa ya kuafford pikipiki, hamna nini. Tunabeba na huko Lukenya maharagwe. Unakuta mtoto unakanyanga hivi, unakuta miguu inafanya hivi.
Kwa sababu ya kuchoka.
Unabebeshwa mingi ili mbebe once.
Na ni mzito.
Msirudi mara mingi.
Ni mzito.
Mimi, my friend, yani tulikuwa tunabeba, unabeba kuleta kwa karibu na town, na asubuhi mtaamka 5, tunaweza maliza saa 6 usiku. Yani shida ni mbaya. Mi hata siwezi admit watu wakuwe na umaskini.
Wazee, pole sana, lakini Mungu
Unatoa hizo vitu mahali mmezitoa Lukenya, si unajua Lukenya, mmezileta Mua. Then after kuzileta Mua, si lazima mwekewe mahali zilale hapo ili asubuhi mzitoe zikuje stage zibebwe na mati. Kuzitoa tena hapo na bado unaenda shule. Utaenda shule saa ngapi?
Maana kufika shule hata huwezi
Kama sisi tumemaliza shule tukiwa watano, glory to God. Na tumemaliza mpaka high school, glory to God. Hii ingine ni forojo. Hii ingine hata kama hujaenda college, I thank also my mom amepeleka my sisters to college. Aliwapeleka za tailoring, wanashona makampuni kubwa sahii, hata hawashoni sahii, ni masupervisor, wengine hata ni mamanager huko. Walianza tu kwa kushona, God akawainua. Sahii wana mishahara kubwa, wameolewa na watu wako na pesa na wanaishi posh life.
Wako na maisha poa.
My brothers also, they are working, everybody is working. My mom made sure kila mtu amekuwa na course. Mimi ndio hajasomesha.
Amen.
Juu mimi nilimaliza high school na that time my sister ule mkubwa wangu, yani tulikuwa tumezaliwa tutoto tutwa pa pa pa. My sister sasa yeye ndio ameenda course. Sasa hiyo time, hiyo course hata ya kushona, that time mimi nimemaliza form 4, hakuna do.
Hakuna pesa.
Mimi sasa nilisoma nikamaliza form 4. My brothers wenye wako nyuma yangu, wao walifanya mpaka form 4, but my two sisters were ahead, walifanya course bana, na hiyo course imetusaidia hata sasa hivi wako na hela, Mungu amewasaidia.
Wako sawa.
It is all about mindset.
Mwaka huu ni wangu.